Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika chaneli pendwa ya Dr. Dumwe Hailoush. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu pamoja na masomo mbalimbali. Leo tunakuletea somo namna ya kuweza kuweka kinga katika mwili wako, katika mji wako, katika shamba lako. Lakini leo tutaanza kwanza na namna ya kuweka ulinzi katika mwili wako. Vipi utaweza kuweka kinga katika mwili wako? Kuna umuhimu mkubwa sana wa kujifanyia kinga katika mwili wako, ima kwa mpenzi wako, katika mali zako na mambo mengineyo, ili mali zako zisiingiliwe na wabaya, wachawi, majini wachafu pamoja na mengineyo yote ambayo yanawasibu watu katika jamii. Leo nakuletea namna hii mzuri ya kuweza kuandaa dawa ili uweze kuwa na kinga madhubuti. Kwanza kabisa, tafuta zaafarani ya njano. Tafuta zaafarani ya njano. Zaafarani hiyo ichanganye vizuri pamoja na maji ya wardi, halafu utaandika talasimu hilo ulionalo mbele yako. Katikati utaweka jina lako herufi moja moja bila kuunganisha herufi. Ukitoka hapo, kaa kitako, chukua na bukhuri zako. Bukhuri utakayotumia ni bukhuri inayoitwa ubani mashtaka. Utachukua ubani huo na utafusha talasimu lako. Baadaye ukishamaliza kulifusha, hakikisha unafusha kwa manuizi yaliyokamilika. Na endapo utakapomaliza kufusha na kutia manuizi yako, basi chukua talasimu hilo kisha liyayushe. Ukisha liyayusha vizuri katika maji yaliyo mazuri, usiku utalilaza nje kwenye mbaramwezi. Hakikisha linamulikwa na mbaramwezi usiku wote. Ukimaliza hapo, siku ya pili utakunywa dawa yako hiyo kwa manuizi tena zidi ya kutaka ulinzi. Lakini itapendeza kama mahala ulipo pana kichuguu, uende ukanywe dawa yako katika kichuguu hicho, au kama hamna kichuguu basi tafuta mahala ambapo pana mnyanyuko, au hata kama ni ndani unaweza ukaweka stori yako ukasimama na ukaanza kunywa dawa yako. Wakati unakunywa dawa yako unakunywa kwa kutwi tatu tatu. Kila baada ya tatu unaweka manuizi tatu, manuizi tatu, manuizi. Kama una familia yako basi kila mmoja ataendelea kufanya hivyo. Hakikisha unatumia utaratibu huo mpaka unamaliza. Ndugu yangu kipenzi, kufanya hivyo ni kinga dhidi ya maadui, mashaitani wabaya, wachawi na wengineo wote ambao wanakusumbua katika maisha yako. Hakikisha ndugu yangu usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment pia, ili upate masomo yetu mbalimbali. Kwani tunatoa masomo kila siku, hivyo usikubali kupitwa na masomo yetu yaliyo imara. Ahsante. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi ndugu yenu Dr. Dumwe Hailoush.